Karibu Tuzo Online.
Kwanza itakuwa revenge game, ni mchezo wa kisasi. Simba watakwenda kwenye game wakiwa na kumbukumbu last season kwenye Community Shield, bao la Mayele bado linakimbia kwenye vichwa vyao, lakini pia kwenye mchezo wa FA pale Mwanza CCM Kirumba, Faisal aliwahukumu. Kwa hiyo akili za Simba zinawaza kwenda kushinda huu mchezo kwa ajili ya kufuta hiko ambacho kilitokea last season, na kama ukitaka kuamini kwenye hilo, angalia quality ya wachezaji ambao wamewasajili kwenye kipindi cha dirisha la usajili, utagundua Simba wamenuia kuja kulipa kisasi kwa maana ya Yanga, lakini pia kujaribu kutetea taji ambao walipoteza msimu uliopita.
Tutegemee bato sehemu gani?
Kutakuwa kuna battle la mmoja kwa mmoja kwa maana ya mchezaji na mchezaji, lakini pia kikundi cha mchezaji na kikundi cha mchezaji. Kwa mfano huaga kunakuwa kuna battle la kawaida kati ya Inonga na Mayele, obvious hiyo iko, lakini pia kwenye eneo la midfield sasa Sadio Kanouté, Jonas Mkude, Victor Akpan, Mzamiru Yassin, yote ambaye atapata nafasi dhidi ya Gael Bigirimana, Yannick Bangala, Lydia Ucho, Faisal Salum. Mechi itaamuliwa kwenye eneo la midfield. Ubora wa wachezaji ambao wako katika eneo la midfield ndio watakwenda kuamua mchezo.
Na tumeona usajili kwenye eneo hilo, hasa kwa Simba wamekuwa na wachezaji fulani hivi ambao ni kama vibelenge aina ya Miquissone hivi, kina Okwa, Okrah, Sakho, wote wanakimbia sana. Itakuwa na ugumu kiasi gani upande wa Yanga?
Kwa bahati mbaya sasa vice versa is true. Kipindi wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba wengi wako kwenye wana pace. Kwa bahati mbaya mabeki wote wa Yanga hawana pace. Ni mtu mmoja tu ndo ambaye ana pace, ni Dickson Job. Wengine wote wazee wa delay, slow. Sasa kwenye hii game sasa itabidi wawe sharp. Na ninavyomwona Okrah anavyocheza, nimefuatilia baadhi ya mechi zake akiwa Pekee United. Namna ambavyo nimemwona labda Okwa ni slow man, yeye naye anacheza slow, haraka yake huko kichwani. Kwa hiyo atamatch na wachezaji wa Yanga, lakini Sakho, Okrah ni wachezaji ambao watawapa maswali magumu sana kina Bakari Nondo pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo kina Bakari pamoja na Dickson kipindi wanalala kujiandaa huu mchezo wakae wakiwawaza watu, kwa sababu watawapa mchezo mzuri na muda mwingi watawalazimisha wakimbie, kwa sababu silaha ya Okrah ni pace. Anapenda kukimbia, lakini pia adui yake, yani silaha yake namba moja ni mguu wake wa kushoto. Ukimsahau kwenye mguu wa kushoto basi atakuhukumu, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kushoot tena kutokea mbali, lakini pia uwezo mkubwa wa kufanya wa kudribble akiwa na mpira kwenye sentimita chache kutokea kwenye mguu wake. Kwa hiyo mabeki wa Yanga wanatakiwa wawe makini sana na hao watu ambao nimesema wana pace, Sakho pamoja na Okrah, lakini pia Simba kwenye la defense wanatakiwa wawe makini na mtu kama Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa na uharaka mno, huwa anafanya vitu kwa haraka mno. Kipindi unafikiria hivi ameshafikiria kitu kingine. Lakini pia transformation ya Faridi. Kama uliangalia kwenye game ya community, game ya wiki ya wananchi, Faridi ni kama vile amezaliwa upya. Kwa kale kapesi ambacho nikaona kwenye ile mechi, kama hatakuwa na pressure kwenye game ya Community Shield, basi nitegemee kuona kina Inonga, kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe watapata mchezo mzuri sana kutoka kwa Farid Mussa.
Na Farid Mussa ndo ambaye aliua mchezo pia wa ngao ya hisani kwa msimu uliopita. Kwa eneo la viungo wachezeshaji upande wa Yanga ni kama hawana watu wengi sana ukilinganisha na watu wa Simba.
Yeah, sure. Playmakers sio tu Yanga, ligi yetu ina miss sana number of playmakers. Playmakers Saido Ntibazonkiza. Hili ni moja ya kumbukumbu ya watu ambao wanasema this man is playmaker. Anataka anatengeneza nyinyi mchezeje pale mbele. Lakini pia mtu kama Chama, the man is playmaker. Anapokuwa ndani ya uwanja anaamua timu ichezeje. Lakini Faisal, mwalimu mara nyingi huwa anamtumia Faisal kama playmaker, lakini zao lake kwenye final third, ukiacha kufunga, basi zao lake lingine labda la kutoa pass, kwa maana ya penetration pass, imekuwa hana ubora mkubwa. Hapo sasa ndo namuona Aziz Ki anakuja kuingia, kwa sababu jicho la mwisho la Aziz Ki kwenye final third, mita 30 za mwisho za uwanja, limekuwa ni killers. Yani anapokuwa kwenye hilo eneo, pasi yake moja inaua mistari miwili au mitatu ya ulinzi, anatengeneza nafasi kwa timu yake kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Chama ni mtu wa kumtazama kwenye upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga Aziz Ki ni mtu wa kumtazama zaidi.
Na.